وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغ يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء، لو بلغت لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك.
ابن آدم، يا ابن آدم. لو بلغت. بلغت ذنوبك.
يا ابن آدم إنك لو أتيتني بغراب الأرض
لو أتيتني، لو أتيتني.
لو أتيتني بغراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بغرابها مغفرة.
جميل. Hadithi nyingine, hadithi Ibn Abbas.
حديث ابن عباس يا حديث ابن عباس آخري chuo maliza hapa Sheikh.
Hadithi zingine. طيب okay. Hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi sami'tu Rasulullah, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, na kwa hada Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ibn Adam, yani hadithi al-Qudsi na inu hutombolo huwa hadua hadithi al-ilahi ambo hadithi rabbani zote ba maina hiyo inayo hadithi al-Qudsi ni manzila katika baina hadithi ya Mtume na Qur'ani, ni manzila hiyo katikati ya hiyo imo hadithi hiyo al-Qudsi, maanaye yani ni kamujitu lafdhia ni kamtume sallallahu alaihi wasallam, bikhilafi alqur'ani. Qur'ani maanaye na lafdhia ni kamujitu, maanaye na lafdhia ni kamujitu. Ama hadithi alqudsi sio namna hiyo. Na nko ya pili, hadithi alqudsi haijuzu mtu kwa anasoma katika yani sala, bikhilafi qur'ani, yani bal wajibu kwa anasoma katika sala. Na kadhalika ayo hadithi alqudsi la yutaabadu bilafdhihi, lafdhihi sio ibada, bikhilafi alqur'ani. Qur'ani lafdhihi ni ibada, haitahaji na kumutu kwa nayo tahara. Hadithi al-Quds matai nakusomo, bikhilafi hiyo yani Qur'ani lazima kwa na tahara. Hadithi ya ibn Adam lafdhun, yani ni lafdhi, yani daiman yani استعملوا وعربوا هذا يا ابن آدم ما دعوتني أي مدة دعائي يشمل yani dua hapa ni masala wa dua ibada mbili zeba matawi na mumujiru kwa moja ghafirila dhambi za ambo dua ibada au kwa na maabudila na sala na kufunga na kufanya hija, hizo zote nayo ni dua, yani ni dua, dua mbili zeba hapa. Ma da'utani yani hada yani tukunromba na dua masala ambo dua ibada, yani warajautani yani hala tarju ijabata dua, nawe nakhtarajo iyo dua yawe mlonzo mujitu kujiba dua iyo, yani kwawe kalbio nakshikamanisha na mujitu kwa kwayo kujiba dua iyo yawe mlonzo mujitu subhanahu wa ta'ala. Ghafartu laka, hade iyo maghfira maanaye ni kwa mujitu khistira na khafisha iyo dhambi iyo, yani jawabi maghfira ile katika Qur'ani ambapo sunna ba yani maana.